Hii ni mara yangu ya kwanza toka nijiunge na madhabahu hii kutoa ushuhuda. Kuna ile komboa ardhi
Kukomboa ardhi.
tukalifanya nyumbani mimi na mama.
Aha.
Baada ya siku tatu tukapata majibu.
Wakati tunafanya ukombozi kule Singida au lini?
Hapana, kipindi ulikuwa uko Moshi.
Ndio. Aha. Nini kimetokea?
Mama alikuwa anafagia barazani asubuhi, akapigwa shoti. Fagio lake aliyokuwa anafagilia likapigwa shoti.
Aha.
Akaona kitu gani hichi? Kuangalia chini, ilikuwa kipindi cha mvua mvua kidogo. Kuangalia chini anaona kuna kitu kinajitokeza kwenye ardhi.
Kwenye ardhi.
Akakaa akaangalia, akaona kinazidi kupanda. Akapiga kelele. Bahati nzuri mimi
Kinapanda chenyewe.
niko ndani chumbani nimelala. Akaniita haraka, na yeye akachukua mafuta akaja nayo pale. Tulikuwa na mafuta nyumbani, tunao mafuta. Kukaa kidogo tunaona kinazidi kupanda, tukapiga kelele, majirani wote waje waone ile.
Kinapanda chenyewe.
Ile tukio waje walione. Wakaja wakaona
Aha.
kinakuja juu, tukaona ni chungu.
Chungu kinapanda.
Chungu sasa kinakuja kinakuja kinakuja, baada ya mafuta tunakoleza zaidi, kinakuja.
Mnakoleza mafuta.
Tunakoleza mafuta, kinakuja kinakuja. Sasa na mikono yetu tushapaka mafuta, mimi nikakishika.
Aha.
Kimeshafika juu kabisa.
Kimepanda juu bila kukichimba.
Juu toka chini bila kukichimba.
Ardhi yako itatapika kila kitu kibaya Jesus. Aha.
Nikakifunua, nikakuta tayari kuna vitu vyeusi, masindano humo, makamba kamba ya ajabu ajabu.
Ndani.
Tukazidi kupakia mafuta juu, tukakichukua, tukakiweka. Kipindi kile huko Moshi. Lakini mimi nikasema kesho mimi nitakwenda kukipeleka pale, hata kama mtumishi wa Mungu hayupo, mimi nitapeleka tu.
Utapeleka.
Kwa kweli siku ya pili yake nikaja nikakileta hapo.
Aha.
Nikamkuta mdada mmoja hapo, akanambia weka tu, siku akirudi mtume tutajua tutafanya nini.
Ndio.
Basi nikakiacha mimi nikaondoka.
Ndio.
Kwa kweli baada ya pale nikaanza kuona mabadiliko ya kiuchumi uchumi.
Nyumbani.
Kwa hiyo nikaona kwamba kulikuwa na shughuli siwezi kuzifanya kama za kiuchumi, kama kumalizia vyumba fulani, nikamalizia.
Za kiuchumi. Ukamaliza. Piga Yesu makofi. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ndio shuhuda yangu, nimepata mafanikio. Sasa shuhuda yangu ya pili ni kuhusu mtoto wangu wa mwisho.
Ndio. Ndio.
Akawa analeta tabu sana sana sana, ambaye ndio huyu hapo.
Mtoto wa mwisho. Okay.
Akawa analeta tabu, anafanya vitu vya miujiza sivielewi. Nikisikiliza sasa radio, tuangalie TV, maanake mara kwa mara usiku mimi nachukua familia tunakaa pale. Tunasubiri kunyanyua maji, mafuta, tunaanza kufanya kupitia kila sehemu.
Ndio. Ndio.
Lakini mwenzetu huyu kile kitu tunachokifanya anaharibu, akiua sisi kila tukija tukaanza kuungaunga, maana fundi mkuu wa hivyo vitu ni yeye. Mpaka tumuombe tumwambie hebu fanya hivyo ulivyofanya, fanya, maana anafungua tunaanza kuangalia.
Aha.
Akija kufudilia tunakuta kasharibu, haeleweki eleweki. Usiku halali huyu mtu akishtuka anafungua mlango anataka kukimbia nje.
Nje.
Tunaanza kufukuzana naye tumlete ndani. Tukamleta ndani mwenzetu. Kwa hiyo tukio ilikuwa matukio ya shule ni shida, aendi shule na hataki shule. Tufukuzane naye twende naye shule, tumpeleke shule. Nikamwambia hapana, mama mpeleke kwenye maombi. Mama akawa anakuja naye hapa, akija naye hapa huyu analala. Kila kimleta analala, kila kimleta analala usingizi.
Analala usingizi.
Nikasema bado hatujachoka. Sasa kila usiku saa 3 tunakusikiliza nyumba yetu, tuna mwaga maji. Ukisema tunyanyue maji juu, tunanyanyua maji yetu kwenye jagi. Tunanyanyua mafuta. Mimi nimeishiwa paka nikasema leo sina, ngoja chukua mafuta kupikia, tunanyanyua juu. Kwa hiyo tunaendelea na kumwaga kila sehemu.
Ndio.
Sasa juzi, Jumapili ya juzi, hii ya juzi hatukuweza kuja huko.
Aha.
Tukakaa pale, kimeenda kawaida kukaa familia tunasikiliza neno nalo litoa.
Ndio.
Kwa kweli wakati unaendelea huyu tukaanza kumuona anaanza sasa, anaanza. Kuna dada yake mmoja ananiambia mwangalie, mwangalie bwana.
Na mwangalia kaona kapigwa chini mweleka, kaanza kulia.
Akapigwa chini.
Anaanza kulia sasa, anaanza kulia sasa, anaongea. Anaongea huyu. Huyu anaongea hapo. Kesha nivunja nguvu huyu.
Kasha?
Yaani anaongea kwamba sasa tayari mtume pale unatoa neno umeshamlegeza. Sasa ni lile pepo ndo linaongea. Kwa mara ya kwanza ile pepo ndo kwa mara ya kwanza tunaliona kumbe mtoto ana pepo.
Kwa mara ya kwanza.
Ameshanivunja nguvu, amenivunja nguvu kabisa, sina nguvu kabisa hapa nilipo. Sasa akamwambia mama, hebu lete mafuta. Tukaleta mafuta tukamnywesha. Nikamwambia leo umetoka, unatoka. Sita, unachoma, unachoma kuna kwa mwili anaungua na yale mafuta yetu ya upako. Anaungua, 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 anasema sitoke, anaungua lakini nitatoka, kuna wenzangu wengine wako humu ndani humu. Nataka mmwagie na huko, anatuelekeza yeye sasa. Tumwagie huko, tumwagie huko, watoke, watoke pamoja.
Watoke pamoja. Aha.
Basi baada ya pale mtoto akazima.
Akazima.
Kama amekufa. Kumbe pale dude lishatoka. Tukamwamsha akaamka, ndo amekuwa. Sasa tutakumhakikisha kwamba ni binadamu wa kawaida. Ile TV si alikuwa anaiogopa na speaker anaziogopa kuzigusa. Tukamwambia hebu nenda kashike TV, alafu mkono mmoja shika speaker.
Anashika.
Alishika vizuri, tukamwambia mama huyu kazaliwa upya vizuri kabisa.
Amen. Pigia Yesu makofi.